Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mechi muhimu kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka kwa ajili ya majukumu yao ya timu ya taifa na wengine ambao waliosalia basi ni jukumu lao kuweza kuendeleza pale ambapo wenzao watakapoenda kuwakuta, kwa sababu hawa wanaoenda kujoin kwenye upande wa timu ya taifa still bado wataendelea kuweza kufanya mazoezi, si ndio? Ni riski sana kwa mwalimu ukisema kwamba na nyinyi nendeni mkapumzike, tutakuja kukutana baada pengine ya siku 3 kuelekea kwenye upande wa dabi. Na naamini ni muda ambao pia makocha wanaumiza vichwa kwa asilimia kubwa. Binafsi kama ningekuwa ni sehemu ya washauri wa bodi ya ligi ili kuitengenezea tension hii mechi, kuitengenezea testa nzuri, pengine hata ingefanyika hata kwenye tarehe 25, 24, ili pia kuweza kuwapa wachezaji walioenda kwenye upande wa majukumu ya timu yao ya taifa kwa ajili ya kupumzika zaidi. Of course mwanzo tulikuwa tunalalamika.
Viporo hivyo Juma, viporo.
Kwa sababu ngoja nikwambie Justa, unakumbuka mwanzo dabi za Simba na Yanga zilikuwa wanazipa muda gani? Wiki 3 mpaka wiki 4. Yaani kwenye mwezi ambao Simba na Yanga wanacheza basi ilikuwaga ni muda wa maandalizi, huku wengine wakiendelea kufanyaje?
Yaani kwa nini wao
Wakiendelea
Asa, kwa sababu inakuwa
wafanye hivyo? Kwa nini wao wafanye hivyo?
Tulikuwa tunapiga kelele kwa sababu cha kwanza huu ni mchezo mkubwa, si ndio?
Ndio.
Jambo la pili, kwa mfano timu yetu ya taifa ya Tanzania nadhani itavunja kambi baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Kongo tarehe 15. Kwa hiyo naamini wachezaji wataanza kuripoti wale wa hapa kuanzia tarehe 16 kwenye upande wa vilabu vyao.
Wale wa hapa wako tayari ambao hawana timu, ambao timu zao za taifa hazijaita ndio wameingia kambini.
Mimi natoa tu mfano hao wanaocheza kutokea Taifa Stars, si ndio? Ina maana baada ya mchezo wa tarehe 15 kambi ya Stars ndio itakuwa imekufa. Kwa tarehe 16 wataanza kuripoti kwenye vilabu vyao. 16, 17, 18.
Siku 3.
Bado.